Tokeza kwenye mtandao wanatoa taarifa ambazo sio sahihi, ambazo zinaleta taharuki kwamba mara huyu kakatwa, huyu jina halijarudi, huyu limerudi, vitu ambavyo havipo. Wameingilia mamlaka ambayo sio ya kwao. Chama hiki kimeweka utaratibu kuanzia tarehe 18 au tarehe 19 mtapata taarifa jina la nani limerudi, jina la nani halijarudi. Na wale ambao majina yatakuwa hayajarudi, huu ni utaratibu wa chama. Wewe unabaki kuwa akiba ya chama, usinune. Usinune. Hapo vipi? Naona mmecheka. Huo ndio ukweli. Nafasi ni tatu, watu wameomba sita. Hata ungekuwa ni wewe lazima atarudi majina matatu. Wala hatuna upendeleo, hatukati. Naomba tuungane na hao watatu kuhakikisha tumpate mmoja anayekubalika na jamii, sio anayekubalika na watu wachache. Hatuna ule mfumo wa kupata viongozi wa mfukoni. Mwisho kabisa, hata hichi kipindi niwaombe wenyeviti wangu wa serikali za vijiji, na ninatumia jukwaa hili Mheshimiwa DC kupeleka salamu kwenye wilaya hii. Sisi chama tuko makini wilaya ya Makete. Kwa mfano, yuko katibu wangu mimi hapa, wajumbe wa kamati ya siasa ndio tunaosimamia siasa wilaya ya Makete. Hapa tunahubiri maji, tupate viongozi ambao ni active ili waje wasimamie kuhakikisha kwamba huduma za maji zinapatikana wapi? Vijijini. Kwa hiyo niwaombeni sana. Kuna watu wanaojipitisha huko, wako wanapita. Bahati nzuri wananchi wetu mko makini, muwe makini sana kuhakikisha mnapata viongozi wasiotokana na hizo rushwa au wanaojiuzauza. Mnafahamu uongo kweli? Na bahati nzuri hapa viongozi mko wengi, naomba mnipelekee salamu. Mwisho, huu mradi wa Kidope, Kidope Madihani umeleta ukakasi sana DC, na nadhani watatoa majibu kwa nini umedelay hivyo, na kama kulikuwa na changamoto kwa mkandarasi wamechukua hatua gani? Kama serikali imetoa fedha zipo, na zile sheria na kanuni wanazo. Kwa hiyo na lenyewe limeleta shida, kwa sababu mimi natoka zone ile huwa napata hizi taarifa, lakini mwishoni niwapongeze sana sana watu wa RUWASA na taarifa walioileta. Najua kitaenda kuleta matokeo chanya kwa kuwa wenye viti wote wako hapa, na kwa bahati mbaya mimi nilipitisha majina yao yaliishia kwangu. Kwa hiyo wenye viti wangu wa serikali za vijiji, huu ndio utekelezaji wa ilani, ili ikifika tarehe 25 tusimame kifua mbele kwamba maji yapo ya kutosha, kwa sababu watu wanachangia na huduma zinaendelea kuwepo. Bila kupoteza muda, kwa kuheshimu itifaki ya muda kanisani, kuna baadhi ya miradi ambayo wameitaja. Naomba nitaje eneo kama maeneo mawili. Kuna mradi wa Kigulu huko 25% kwa taarifa, kwa takwimu zilizopo, lakini pia na kule Mfumbi. Haya ni maeneo hata wakati wa uchaguzi yanatuletea shida. Niwaombe ndugu zangu watu wa RUWASA, mna experience na maeneo hayo, specifically Kigulu. Juzi tulirudisha watu mwezi wa 8, watu kama 22, tukawa promise na kweli wamepeleka mradi. Najua kama ziko changamoto ziko chini ya uwezo wenu. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo nategemea wenyeviti wangu mnaposema kwamba serikali haijafanya kazi, si kweli. Hii serikali iko makini sana ndugu zangu, chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni imani yangu watu wa RUWASA Kigulu kule, naomba muwe na jicho la pekee sana kuhakikisha ule mradi unakwenda vizuri, lakini sambamba na watu wa Mfumbi, ule mradi wa Mfumbi.